Ikiwa amri ya kutotoka nje inaendelea kutekelezwa, hali kutoka eneo la Eldoret inaonekana kuwa tofauti. John Wanyama, ni kipi kinachoendelea huko kwa hivi sasa?
Lulu na Rashid, hapa niko katika mtaa wa Langas. Mtaa huu ndio mtaa ambao una watu wengi zaidi katika mji huu wa Eldoret, na vile mpiga picha wangu anakuonyesha ni kwamba wote wako hapa, hawajaenda nyumbani bado. Wanasema kwamba hawaendi na kwa sasa watakaa hapa, kwani mchana mzima hawajapata chochote cha kukula na hawawezi kuenda nyumbani. Wengine wamefika hapa kuanza tu pengine kuanza kujaribu kutafuta tu kidogo ambacho wataweza kupata ndiposa waweze kuelekea manyumbani. Wengi, Lulu na Rashid, wanasema wao ni wale watu ambao wanategemea kutoka kwa mkono hadi mdomoni na hawana chochote kwenda nyumbani. Rashid, ukiona hawajaweza kuzingatia ile pengine nafasi ambayo imewekwa kwa watu kuweka mita 1.5, wote hawajali, wanasema heri wakufe na korona kuliko wakufe na njaa. Wote wako hapa, hawaendi nyumbani, wanasema watakaa hapa hadi pale watapata pato lao. Hatuelewi ni vipi watapata pato lao iwapo wamerundikana kiasi hiki, hawajali, wanashikana, wanabebana mgongoni. Mtoto kama huyu ukimwona pale Rashid na Lulu, ni jambo ambalo ni dhahiri kwamba Wakenya hawatilii maanani hasa kweli janga hili la korona ambalo linaikumba taifa hili. Hapa ni mtaa wa Langas, Lulu na Rashid, watu wote wako ange tayari, muda wa watu kwenda nyumbani umeisha, lakini hawa wanasema kwamba hawatoki, wako hapa hadi pale wataweza kupata pato lao. Hii ni dhahiri ama ni dhihirisho tosha tu kwamba ni vipi Wakenya kweli wanachukulia kimzaha swala hili la korona. Huku kote vile unaona ni kwamba hawajaweza kuondoka, wako hapa. Hapa ni Kisumu ndogo katika mtaa huu wa Langas, ukielekea pale mbele ni mtaa ambao unaitwa Kona Mbaya, lakini bado wako hapa wanashikilia msimamo wao kwamba hawaondoki. Hapo tulipozungumza na Johnson Ipara ambaye ndiye kamanda wa polisi katika mji huu wa Eldoret, alisema kwamba yeyote atakayekamatwa basi watafikishwa pale ambapo watafungiwa kwa hospitali ambayo imetengwa ya wagonjwa ambao watachukuliwa kuwa wagonjwa ambao ni wagonjwa wa hii janga hili la korona. Lakini vile unaona kwa umbali tunaona ni kama polisi wanaelekea hapa, lakini hatujui, tunaona ni kama polisi washaanza kukuja. Wananchi wanawaambia kujeni, tuko tayari. Pengine kuanzia sasa wakati wowote huenda kukashuhudiwa kivumbi hapa, lakini Lulu na Rashid, hii ndio hali, hali si hali. Wakenya hawajukulii swala hili na uzito ambao unahitajika, wako hapa, lakini sasa hatujui iwapo maafisa wa polisi wanashika doria mjini Eldoret peke yake. Hatujui kama ni Langas pekee ama ni mitaa yote katika kaunti hii ya Uasin Gishu, kwani hapo jana tuliweza kuona mji wa Eldoret, tuliweza kuona watu waliondoka mapema na wakaweza kupewa sifa sufufu kwamba wananchi wa Eldoret wanapewa, pengine wameshikilia msimamo wa kuweza kuondoka mapema katika mji wa Eldoret.
Na lakini labda pengine kwa
Lakini vile unavyoona sasa hali ni tofauti kabisa, Lulu na Rashid, jambo ambalo
Wanyama, kama unatupata, labda pengine Wanyama, kumradhi kukatiza tu kwa kumalizia, maanake naona kwamba kuna vuta ni kuvute. Tunaona maafisa wa usalama wanakaribia eneo hilo, jambo la kusikitisha, watu wanatangamana wakikaribiana bila hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Lakini kwamba kile ambacho wanataka hivi sasa ni wanataka nini kutoka kwa wanataka nani awasaidie? Ni wanataka hela, wanataka, maana wamesema hatuondoki, wanataka nini ndio waondoke?
wanasema serikali iwapo inatilia maanani kwa wao kuweza kuondoka na kukaa nyumbani, Rashid, wanasema waweze kupewa chakula, kwani wale ambao wanaishi katika kitongoji hiki ni wale ambao ni watu hawajiwezi sana, ni wale watu ambao wanafanya kazi za sulubu, kazi za mjengo kule mjini, kazi ambayo ni ya shilingi 300 kwa siku, kukula mandazi, kidheri na kuelekea nyumbani. Lakini wanasema hawatavumilia kuweza kuondoka kwenda nyumbani hadi pale serikali ije iwaeleze ni nini. Pia tumeweza kusikia wakilalama kwamba maafisa wa polisi wanawanyanyasa, wanawachapa kila kuchao katika eneo hili, kuwashurutisha na kuwalazimisha kwenda nyumbani. Lakini vile unasikia wanasema hawaendi, hawajali iwapo janga hili lipo ama halipo. Jambo lao ambalo ni la uzito na la kimsingi ni kwamba njaa kwao ndio jambo la kimsingi linalowasumbua wakazi hawa, Rashid.